Wapendwa, ninashukuru kwa sababu ya neema ambaye Mungu ameweza kutupatia jioni ya leo ili tukaweze kuzungumza mambo mawili tu peke yake ambayo ninajua ya kwamba Mungu atatuwezesha kujafahamu na kuelewa zaidi. Kitu ya kwanza, tunapojaribiwa hulemewa kwa haraka, hushindwa kwa haraka kwa sababu ya mambo ambayo tunakutana nayo. Kitu ya kwanza, majaribu huja kwa njia tofauti kwa Mkristo na hata kwa mtu ambaye si Mkristo. But nataka kunena neno hili ambaye ni mistari kama miwili katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 12. Mahala ambapo Biblia inasema ya kwamba heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. So tunapojaribiwa na tushinde kwa majaribu, kuna taji ambayo tutakayo ipokea. Kuna watu wengi wanapojaribiwa hawaoni kile ambacho Mungu anaja kuwafanyia wala kile Mungu anaja kukitenda. Tunaona ni ukawaida wakati ambapo majaribu yanakuja. Tukikosa kustahimili, hatuna chochote ambacho tutaweza kulipwa mbele ya macho ya Mungu. Lakini ukistahimili majaribu, jua ya kwamba uko na nafasi ya kufurahia kwa sababu una malipo utakayolipwa. Tunatarajia mtu anapopata kazi, anafanya kazi akitarajia ya kwamba anayo malipo. Unapofanya kazi hata ya kimwezi, unajua ya kwamba mwezi unaanzia na tarehe 1 unamalizia na tarehe 30. So mwezi utakapokamilika, kuna kitu unatarajia ya kwamba utakipokea. Kwa hivyo hii maandiko wanasema ya kwamba heri astahimilie majaribu. Kwa sababu gani? Utakapoimaliza haya majaribu, kuna taji utakayopokea. Wapendwa, jua ya kwamba kustahimili majaribu kuna kupokea taji. Kwa hivyo na taji upeano na Mungu, haipeanwi na mwanadamu. Mstari wa 13, nataka uelewe vizuri. Biblia inasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi akajaribiwa, akawajaribu wanao wanavyo, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Na so kana kwamba Mungu hajafika kiwango cha kukujaribu, lakini kana kwamba maisha yako unapopata majaribu, pando yote unayaelekeza kwa nani? Kwa Mungu. Watu wengi tunapojaribiwa tunaona na Mungu akanijaribu, na Mungu akaniwekea, na yote kila kitu tunaekelea nani? Mungu. Maandiko anasema tunapojaribiwa tusiseme ya kwamba Mungu ndiye aliyetujaribu. Kwa hivyo Mungu hawezi akakuletea majaribu. Kwa hivyo wapendwa, ningependa ufahamu hilo vizuri. Unapojaribiwa usiseme ya kwamba Mungu akanijaribu, Mungu akanifanyia. Hapana, ingia katika hilo andiko uone mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu. Bwana apewe sifa. So tunaelewa ya kwamba kujaribiwa si kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Majaribu huya kwa njia ya kutukanganya ili tuzije tukasimame kwa neema ya Mungu. Tunapoona yote tunaekelea Mungu. Tunaposhindwa na hili tunasema ni Mungu. Tunapopigwa kwa hii tunasema ni Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi akakuletea majaribu. Nashukuru unapoona ya kwamba hii video na unapoitazama itakupeleka umbali. Unaposoma kitabu cha Yakobo 1 kuanzia mstari wa 12 ili uone utakapostahimili majaribu kuna taji utakayoipokea. Mungu hawabariki, Mungu hawatende mema. Shalom.